Salama jamani, Baba Levo, unaendeleaje na afya yako jamani?
Niko poa mai, niambie.
Salama, mguu umepona?
Mi niko vizuri kabisa, niambie.
Safi bwana. Kuna mashtaka yako hapa kutoka kwa Lukamba. Lukamba analalamika sana, Baba Levo ananichokoza eh? Baba Levo mbona yeye anamsema Diamond sana, Baba Levo hivi na vile. Jamani, kwani tatizo lenu nini ndugu zangu?
Mm. Mi nimemsema Lukamba wapi?
Eh? Uko kwenye maredio huko Wasafi. Mm?
Nimemsemaje?
Umeelezea kwamba Lukamba amefulia jamani.
Ah. Yaani, ye ana hela Lukamba.
Si ndio ulivyoongea siku ile jamani, Bilevo ba.
Lukamba ana hela sasa. Sikia nikwambie mai.
Niambie Baba Levo wangu, niambie.
Ah, hamna haja ya kubishana na Lukamba kwa sababu
Eh,
dunia inajua.
ndio.
Dunia ukiulizia dunia inajua kwamba
Mm.
hali ya Lukamba kabla na sasa hivi. Wewe ukimuuliza hapo hata Alteza yake iko wapi? Alteza iko pale imejaa maji
We, iko wapi?
Bunju hapo, nenda
Usi.
yuko hoi, yuko hoi.
Eh?
Sasa usibishane naye, mbona nimeona mama yake na shambulia, lakini sisi tunajaribu kuwaonyesha watu kwamba
Mm.
ili uondoke kwa mtu
Ndio.
lazima uwe na sababu za msingi ambazo zinakufanya uweze kuondoka kwa mtu ambaye mnafanya naye kazi,
Okay.
kwa sababu ukiniambia kwa Diamond hamna mafanikio, hamna nini, mbona mi nafanikiwa?
Okay.
Najenga manyumba na nini. Sasa hivi najenga nyumba hii, nikimaliza na maana itakuwa nyumba yangu ya tatu.
Mm.
Sasa kama mtu hamna mafanikio ni aje?
Chezea wewe.
Shida. Watu wengi wanaokaa karibu na Diamond wanataka hela za Diamond. Ukitaka tu hivyo unafeli tayari. Yaani ukitaka Diamond, yani kwenye begi lake awe anakupa mahela, haiwezekani.
Okay. Mm.
Wewe unapaswa kumtumia Diamond Platnumz kama sehemu ya utetezi. Si nikisema hivyo unanielewa? Kama nguzo, kama nguzo.
Nakuelewa.
Nikienda kwa Maimartha, nataka hela kwa Maimartha, Maimartha anaangalia nyuma yangu kuna nguzo gani,
Mm. Mm.
anamuona Diamond Platnumz, inanitengenezea trust kwa Maimartha kuweza kuniamini.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndiyo. Nakuelewa.
Kwa hiyo kupitia Maimartha utapata hela, lakini Diamond yeye, ukitaka hela kwa Diamond mfukoni kwake huwezi kupata hela, utagombana.
Sasa unadhani yeye amekosea lipi Lukamba mpaka unaona amefeli maisha?
Ah, mimi sijui amekosea lipi. Yeye mimi nimeelezea namna ambavyo alivyokuwepo na sasa hivi jinsi ambavyo unaona mwenendo wake jinsi ulivyo.
Kwani kwa sasa mwenendo
Unaona kabisa ni mtu amepoteza nafasi kwa sababu amepata exposure. Diamond Platnumz amempeleka Lukamba nchi tofauti tofauti.
mm, ndio.
Kwa mfano, nakupa tu mfano rahisi, maanake unajua hapo watataka tena kuleta maneno ya kutukana na nini. Sasa mimi kawaida nikishakwambia vitu, wakati wewe unatukana, mimi nakuwa sipo, yaani hilo eneo mimi nakuwa nimeshahama.
Mm.
Kwa hiyo utabaki unatukana tu maneno yako.
Na tena ametuahidi MyTV atatupeleka kwa waganga wako. Ametuambia wewe huwa unamsema sana Diamond Platnumz.
Waganga ya sasa, hayo si ni maneno tu mtu anazungumza.
Eh?
Wewe unaona Diamond ni ng'ombe kiasi hicho? Diamond sio ng'ombe. Diamond huwezi kumsingizia mtu kitu kwake kikaswi.
Mm, mm,
Ukitaka kumsema mtu kwa Diamond, nenda na fact, nenda na reality.
mm,
Hapo ukimsema mtu anang'oka, lakini ukileta stori za bra bra bra, kwa mfano leo ngoja nikwambie kitu kimoja Mai.
mm. Niambie.
Ukisema Baba Levo anamsema Diamond anafanyaje na kila kitu, lazima uje na hizo
Mm, Facts.
Huo ushahidi.
Mm.
Utamsema mtu anakusaidia kwenye maisha, unamsema nini?
Mm.
Mtu anayekuokoa akakutengenezea mazingira ya kupata, unamsema kitu gani? Kitu gani?
Kweli.
Baba Levo ameenda kwa waganga, mimi niende kwa waganga, huyu alijui nini? Mimi waganga nawapiga makofi, waongo wakubwa. Unajua kwa waganga.
Eh.
Yaani nilikuwa sina hela, sikuenda kwa waganga.
Eh.
Nimepata hela ndo niende kwa waganga. Yaani Mungu kanisaidia nimwache Mungu niende kwa waganga. Yaani ya kichwa chake kibovu. Lakini sasa mimi nikwambie tu ukweli.
Ndiyo.
Mai, Diamond akikupeleka Marekani, umeenda kufanya kazi zake, umempiga picha, umemaliza.
Oh. Mm.
Baada ya hapo Marekani ile pale.
Ndiyo. Mm.
Nenda Marekani, angalia biashara ambayo unaweza ukafanya wewe na watu waliopo Marekani.
Mm. Sasa.
Unaelewa vizuri?
Sasa.
That is, angalia biashara ambayo unaweza ukaibeba Marekani, ukaleta Tanzania, ukauza, ukapata riziki.
Mm. Mm.
Yeye kashakufikisha, wewe usingeweza kufika. Na ndio maana tangu wameachana na Diamond, umemwona ameenda Marekani?
Mm. Hapana, hajaenda.
Hajaenda. Umemwona ameenda Ufaransa? Hajaenda.
Hapana.
Ameenda Italy? Hajaenda.
Mm.
Sasa hivi akitaka kwenda kule ni gharama.
Okay.
Umeona, hawezi tena, inakuwa ni gharama, inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini mwenzake alikuwa anatumia safari za Lukamba peke yake tangu ameingia WCB mpaka ameondoka sasa hivi, safari zake, gharama za safari zake it's more than 800 million,
Okay.
zaidi ya milioni 800 zimetumika kwa ajili ya kumsafirisha, kumlipia hoteli, kumlipia ndege, kumlipia vitu ambavyo anavyokwenda kule, chakula na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa yeye anazo hizo hela sasa hivi za kuweza kusema aende.
Eh.
Kama Alteza ili mbovu iko hapo Bunju, Bunju B, si Bunju nini pale kwenye garage pale, imejaa maji ya mvua.
Mm.
You can't, hauwezi kufanya chochote, hauwezi.
Eh, eh, Ndiyo.
Kwa zile safari Diamond kakupeleka China, labda umeenda China, ukifika China umemaliza kazi yake, mwambie ndugu yangu, ngoja nizunguke zunguke na mimi niangalie dunia ikoje.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Eh, na kuelewa, pengine unaweza ukamshauri nini labda Lukamba?
Mimi nachomshauri kwanza, asiweuke.
Ndio.
Sisi tukimwambia sisi tunamzidi kila kitu, tunamzidi maendeleo, tunamzidi kila kitu. Kwa ukishauriwa na mtu aliyekuzidi, unatakiwa ukae usikilize, sio kupayuka payuka tu, unakaa unasikiliza.
Mm.
Sisi tukikaa na kina Gharibu, mtu tajiri, unakaa unamsikiliza, anakuambia vitu, unasikiliza,
Sawa sawa.
unabeba, unaenda kufanyia kazi, kwa sababu yeye kaisha kupiga hatua. Tafsiri yake ni kwamba kuna njia amepita, imeweza kumsaidia kupata riziki. Akikusaidia kukupa ushauri, unatakiwa umshukuru Mungu. Sisi ni watu ambao tumeshapiga hatua, yeye anatakiwa asikilize ili aweze kupiga hatua.
Mm.
Amemtumia Diamond Platnumz vibaya, kapoteza nafasi yake.
Okay, pengine kwa hali unavyoiona akiamua kurudi Lukamba aombe msamaha, aendelee nafasi yake ya kupiga picha, anaweza akaruhusiwa na Diamond?
Mimi sioni kama Diamond ni mtu mwenye roho ya chuki na Lukamba, sioni.
Ndiyo,
Naona Diamond ni moja kati ya watu ambao this time anaangalia wale watu ambao walijaribu wakafeli, na anaona namna ya kuweza kuwasaidia. Anaweza asimuweke ukaribu ule aliokuwa nao mwanzo, lakini anaweza akampa nafasi akaweza kufanya kazi, kwa sababu Lukamba sana kipaji cha kupiga picha, kwani kipaji akijaondoka si kipo.
ndiyo, ndiyo.
Kwa anaweza akapata nafasi ya kuweza kufanya kazi na akapata riziki, lakini aache mdomo. Kuna wengine eti oh, mwingine sijui kakimbilia wapi kaenda. Mimi najua historia ya wafanya wa madensa wote waliokimbilia Marekani na kazi wanazozifanya, mishahara wanaopokea, nina details zote.
Okay, nakushukuru sana.
Maimasa, Maimasa, kwenda Marekani sio utaji.
Naam, naam, Baba Levo. Naam, ndiyo. Mm.
Marekani nimeona hata yule Q-boy naye eti una hela Q-boy? Sisi tuna hela bana, sisi tuna magorofa. Wewe una hela, unaongea vitu gani? Una hela baki, usiongee mimi niko Marekani. Una hela?
Mnafanya kazi ya Uber, sio kazi ya kusafisha wazee, sio ya kufanya na nini, mnalipa dola 16 kwa lisaa. Unaweza kuzungumzia vitu gani? Unaweza kutuzungumzia sisi tena? Sisi tunakushauri kaa, tulia, sikiliza. Ndio maana wengi wao wakienda Marekani wakirudi huku ni aibu. Na nataka nitumie imai page yako Mai kuwashauri watu wote ambao wako nje ya Tanzania
Iko My TV. Ndio. Ndio.
waache upumbavu wa kutuma hela kusomesha ndugu zao.
Ehe.
Wanapaswa kutengeneza maisha, watengeneze vitu hapa, kwa sababu utasomesha ndugu zako, ukirudi umechoka. Sisi tukuona ni mpumbavu tu. Umekaa Marekani miaka 10, umerudi hapa Tanzania hauna hata kibanda cha kuegemea.
Mhm. Mhm.
Tengeneza biashara, tengeneza apartment. Hizo apartment ndo zisomeshe ndugu zako, ndo zilishe ndugu zako. Tengeneza vitu ambavyo vitakufanya ukirudi upate heshima. Umekaa Marekani miaka 15, nimekaa Marekani miaka 15. Haya, umerudi hapo una nini?
Ndio.
Oh, nimesomesha, sijui nilikuwa na mtu mpumbavu.
Baba Levo, B Levo ba.
Msitubina.
Kwa hiyo kwa namna hii hapa unatangaza kabisa kwa Lukamba, kama inawezekana akaombe msamaha, Diamond Platnumz atamrudisha kazini.
Mimi siwezi kumpangia Diamond nani amsamehe nani amkubalie. Kwa hiyo yeye aendelee na shughuli zake, aendelee. Akiona kama kuna nafasi ya kuomba aende, na anaweza akakubaliwa au akakataliwa. Yote hivyo ni maamuzi ya Diamond Platnumz.
Kwani ulisikia ndio.
It's not me. Sio mimi.
Kwani
Hayo ni mambo ya Diamond mwenyewe,
Baba Levo, ulisikia Lukamba amemkosea nini Simba?
wala mimi sifuatilii yake hayo mambo. Katika vitu ambavyo sifuatilii ni hayo mambo ya huyu Diamond umemfukuza huyu kwa sababu gani, au huyu ameondoka Wasafi kwa sababu gani.
Asante sana.
Hayo mambo mimi naona kama vile nitakuwa nafuatilia vitu ambavyo havina faida kwenye maisha yangu hata kidogo. Nani, siwezi, so it's not my time, yani sina huo muda wa kuanza kufuatilia eti huyu kaondokaje, ondokaje, kafanyaje.
Asante.
Lakini we know, tunakuwa tunajua maisha yao kwa sababu tunakutana nao mtaani na hali zao ni ngumu.
Diamond unamchukulia kama baba yako, lakini umekuwa ukisema Zuchu pia ni mama yako. Jamani, Zuchu ni mwanamke wa aina gani?
Yeah.
Tunampenda.
Toka zako bwana, wewe mnafiki mkubwa.
Tunampenda bwana, zile nyingine si story tu, tunampenda Zuchu. Mwa. Haya, mwelezee mama yako Zuchu.
Na sina muda wa kuweza kumwelezea Zuchu hapa Maimasa, lakini nachojua mimi naamini kama Zuchu ni mwanamke mzuri, ni mwanamke anayejiamini, ni mwanamke mpole, mvumilivu, anaweza kuvumilia.
Mama
Basi hiyo ndio naweza kusema.
sasa tena anavumilia tena, anavumilia nini jamani?
Maisha yanahitaji uvumilivu. Wewe mbona unavumilia? Wewe maisha yako uvumilie. Maisha yako mwenyewe magumu hapo.
Sasa kwa Simba anavumilia nini jamani?
Unavumilia tu, unavumilia maisha yako unayavumilia Maimasa.
Baba Levo, Zuchu kwa Simba anavumilia nini jamani? Ha jamani.
Si maisha mazuri tu, anakula raha na mustarehe na enjoy.
Hapo sawa. B Levo ba fundi manyumba. Tunakupenda sana. Mzee wa Kigoma. Soko lako vipi lile bwana?
Niache mimi, si star mkubwa na enjoy.
Soko lako vipi lile kule Kigoma bwana Baba Levo? Wala mama unajua wanakupenda.
Naenda kugombea ubunge, naenda kuchukua na nitalijenga. Naenda kule, nitaenda kulijenga, usio na wasiwasi mama.
Asante, tunakupenda sana Baba Levo. Asante.